Ni kweli kwamba kesho Azam Football Club tutakuwa na mchezo dhidi ya timu ya Yanga katika uwanja wa Taifa Mkubwa saa 1 kamili. Ni mchezo mgumu na ni mchezo wa ushindani, of course sote tunaingia uwanjani kila mmoja akitafuta point tatu. Tunaheshimu Young Africans, ni timu kongwe, timu ya muda mrefu. Lakini mchezo wa mpira tunachofahamu sisi kama Azam Football Club ni maandalizi. Walimu wetu mwalimu Aristica Cioaba, mwalimu Idi Cheche wamekuwa katika maandalizi ya mechi mbalimbali ambazo zinatukabili. Tumerejea hapa kutoka Mapinduzi Cup, tumecheza na Lipuli mchezo mmoja na mchezo unaofuata ndio huo wa kesho kati yetu na Young Africans. Tunafahamu kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kushauri Yanga nao wametoka kupoteza mchezo wa mwisho, lakini sisi morali uko juu zaidi. Tumeweza kushinda michezo mitatu mfululizo. Tumeshinda tulipokuwa Moshi dhidi ya Polisi, tumeshinda mchezo mwingine tena wa pili tulipokuwa Arusha dhidi ya Singida United, na tumecheza hapa nyumbani juzi na Lipuli na kuweza kufanikiwa kupata ushindi mwingine tena. Kwa hiyo morali uko juu na tunafahamu kwamba ushindi wa aina yoyote kwetu utakuwa utazidi kutuongezea pointi na kuzidi kuhakikisha kwamba tunazidi kujiimarisha katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi ni ngumu, kila mmoja anaiona. Mchezo wa zamani ule kwamba utaingia kwa jina lako tu ushinde, ushauri unaitwa jina fulani kwenye mpira, nadhani yameshaanza kuondoka hayo, matokeo uwanjani tunayaona. Sisi Azam Football Club tunasema tutacheza kwa discipline ya hali ya juu kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata matokeo yaliyo bora uwanjani. Wachezaji Domayo pamoja na Abubakar Salum wote ambao walikuwa majeruhi kwa muda mrefu sasa hivi wako vizuri, na mwalimu alimtumia Abubakar Salum katika mchezo wa mwisho japo dakika chache, lakini alimtumia na aliweza kuonyesha ukomavu mkubwa kwenye mchezo wa mpira na kuibadilisha mchezo ambao tulikuwa tunacheza siku ile. Kwa hiyo niseme tu kurejea kwa wachezaji hao wawili, nahodha msaidizi Domayo na mwenzie Abubakar Salum mchezaji mwandamizi, kutazidi kutupa faraja na kuzidi kuipa nguvu timu kwa maana ya kushambulia zaidi. Niseme tu kwamba mashabiki wa soka wa Dar es Salaam, karibuni sana katika mchezo huu mzuri na wa kupendeza na wa ushindani kwa timu zote mbili, na vile vile kuangalia jinsi gani watu waliosajili, watu ambao wamewaleta wanatumika vipi na wana uwezo kiasi gani. Mchezo wa mpira mchezo wa hadharani, hauchezwi mafichoni. Kwa hiyo watazamaji ndio watakuwa majaji kwa kuona kwamba timu gani ni bora na timu gani ambayo ilistahili ushindi katika mchezo huo. Asanteni sana.